Mchakato wa kuwaondoa afisini makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC waliotofautiana na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati kuhusu matokeo ya uchaguzi wa urais Agosti 9 umeendelea kuzua joto la siasa nchini. Hii leo muungano wa Azimio ukiongozwa na kinara wake Raila Odinga ukijitokeza kuwatetea makamishna hao.
Four commissioners are supposed to appear before this committee, be found guilty and be made to appear before a tribunal to be set up by Mr. Ruto that will confirm their guilt. They will then be thrown out of the IEBC. This revenge mission of selective injustice is being steamrolled by none other than the speakers of the National Assembly and the Senate and Mr. William Ruto.
That JLAC lacks the jurisdiction to call those commissioners there to investigate them because it is not the proper forum for that particular purpose. Secondly, that the allegations that are made against them cannot be interrogated because they are based on an affidavit that was sworn by Mr. Chebukati. Mr. Chebukati himself is not available for cross-examination, and so that process would turn out to be a sham.
Viongozi wa Azimio wameutaja mchakato wa kung'olewa mamlakani kwa makamishna hao wanne Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit kuchochewa kisiasa.
In any case, the conduct of the commission was part of the election petition. None of the commissioners was found to have committed any offense. Only Chebukati was found to have acted unilaterally. This probe is therefore politically motivated. It is a continuation of the witch hunt mission that Ruto is on.
Kulingana na Odinga, serikali inafaa kushughulikia changamoto zinazowakumba Wakenya ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha, utovu wa usalama, mzigo mkubwa wa deni la kitaifa na kudorora kwa sarafu ya Kenya.
As the country faces monumental challenges, the leadership is consumed with the exacting revenge and laying ground for stealing of elections in 2027. That is what the case against Cherera and her team is about.
And we all belong in this country. In fact, the country is beginning to get together. But it looks like our friends want to take Kenyans back to the streets. Kenyans would have wanted a peaceful Christmas. But why are you doing this to our country?
Kasisi Dennis Nthubi, Geoffrey Lagat na War Steve Jerry waliwasilisha maombi yao bungeni wakipendekeza kutimuliwa kwa makamishna hao wanne wa IEBC. Tayari mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna Abdi Guliye na Boya Molu wameanza likizo ya mwisho wa muhula wao kabla ya kuondoka rasmi afisini Januari 17, 2023, na maamuzi mazito yanapaswa kutolewa kuhusu shughuli hiyo.
The Musketeers, that is Chebukati, Molu, and Guliye, have sworn not to hand over to Mr. Cherera and her team. That is why there is a rush on the four commissioners to ensure Chebukati has no one to hand over to come January. The Ruto administration supports this conspiracy because it wants to pick a set of user-friendly commissioners to complete the capture of IEBC for the 2027 elections.
Hatua hii huenda ikavuruga maandalizi ya chaguzi ndogo ambazo zimeratibiwa kuandaliwa mwaka huu na mapema mwaka 2023, ukiwemo ule wa useneta kaunti ya Bungoma ambao utaandaliwa Disemba 8 mwaka huu.
This witch hunt in Parliament is intended to prevent the four commissioners and especially the deputy chair from taking over as provided by the law. It is totally a travesty of justice.
Huenda chaguzi hizi zikakosa kufanyika na raia maeneo husika kukosa wawakilishi katika seneti, bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti Endapo IEBC itasalia bila makamishna kufuatia Juliana Cherera na wenzake kutimuliwa na upande mwingine Chebukati, Guliye na Molu kustaafu. Shughuli ya kuwateua makamishna wapya huenda ikachukua muda mrefu kwa sababu kufikia sasa jopo la kuendesha zoezi hilo halijateuliwa.
A selection panel must be formed to start the journey of finding the new chair. Chebukati's term ends in January. And instead of forming a panel, William Ruto is busy trying to have the act amended so that he can have a selection panel that will create a commission after his own heart.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.